Ni jitihada za kuokoa maisha sehemu kame za taifa, sehemu zinazokumbwa na magonjwa ya utapiamlo yanayoathiri kina mama na watoto.
Ameweza kuathirika kabisa na utapiamlo. Kwa hivyo hata ukimpeleka kwenye stabilization center pengine anapoteza maisha.
Jitihada ambazo katika muda wa miaka 3 iliyopita matunda yake yameanza kuonekana katika jamii mbalimbali kaskazini mashariki mwa Kenya.
Nutrition officers tumeweza kuweka wengi kwa hizi hospitali.
Currently tunapima every fortnightly.
Je, ni mambo gani yanayozingatiwa kuibadili jamii hii na hatimaye kuokoa maisha ya mama, mama mjamzito na hata mtoto?
The eating practice that they used to have back then has improved.
Tumekaanzisha kampeni ya deworming, ile school children, watoto wa shule.
Tunaweza kumpatia education jinsi atakavyo, kwa mfano anaendea hospitali iron.
Ni mchanganyiko maalum wa chakula ambacho kinapewa kwa mtoto ambaye ameathirika na magonjwa yanayotokamana na utapiamlo. Yote haya ni kwenye makala maalum ya Uteo Mkavu, Jumatatu hii saa 1 kwenye KTN News. Usikose.